Kijijini Mukuyuni, eneo bunge la Tongaren, hapa ndipo Eliud Wekesa maarufu Yesu wa Tongareni anaeneza injili yake.
Ng'oa madevil worshippers, saints of darkness wote waondolewe.
Eliud amegonga vichwa vya habari kwa kujiita Yesu na ameibua shutuma kutoka kwa viongozi wa kidini na wa kisiasa.
The security agencies within Bungoma County to move with speed and investigate the character of Jehovah Wanyonyi and Yesu wa Tongaren so as to establish if there are any atrocities being committed against humanity by the cultic practices they profess.
Kufuatia hayo, Yesu wa Tongareni sasa amemtaka gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka na viongozi wengine kuandaa mazungumzo naye kwa lengo la kupata ufahamu wa ujio wake.
Lakini wanasema hatutaki ujiite Yesu. Sasa mimi ni Yesu, nitajikana namna gani mbele ya Baba? Ama mbele ya wanadamu? Wanadamu na Baba nitatia nani?
I therefore call upon the national government to spare no effort in weeding out this dangerous breed of spiritual conmen across the country before they contribute to the further destruction of our societies under the guide of spiritual redemption.
Hatutangojea ati pengine swala hili likuwe kubwa kama ile ya Mackenzie kule Kilifi, ati ndio serikali ianze kukimbia hapa na pale. Lazima tukue na mpangilio ya kuhakikisha kwamba huyu mtu anakamatwa kwa nguvu, anapelekwa daktari ya ubongo, aangaliwe ubongo yake ni mzuri ama ni mtu ambaye anaishi na ulemavu wa akili.
Wekesa anapinga suala la usajili wa makanisa akidai kuwa ana kibali kutoka kwa babake mbinguni.
Kila ambacho mwanadamu alikipanda ndicho atakachokivuna.
Je, ana maoni gani kuhusu mhubiri matata Paul Mackenzie?
Kwangu mimi simuiti mhubiri, maana aliye mhubiri hawezi akaua, aliye wake Baba Mungu hawezi akaua. Paul Mackenzie na upepe msalaba wake mwenyewe, na amekuwa ndoana ya shetani.
Salamu za Yesu.
Amina.
John Makuba, K24, Bungoma.